Sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea na kampeni zetu ambazo zitafika tamati tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba. Lakini leo tumekuja Paje kumtambulisha mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, naye sio mwingine ni Daktari Hussein Ali Mwinyi, yuko mbele yenu. CCM oye! Miaka mitano iliyopita tulikuja kwenye uwanja huu na kumjulisha au kumtambulisha mgombea wetu, lakini kueleza sera na madhumuni makubwa yaliyofanya ndani ya miaka mitano iliyopita. Nikiwa naiangalia Paje ya leo, sio Paje ile ya miaka minne au mitano iliyopita. Mafanikio makubwa yamepatikana ndani ya miaka mitano Zanzibar pamoja na mkoa wa Kusini pamoja na jimbo la Paje. Lakini leo tumekuja tena kumtambulisha mgombea wetu, naye atakuja mbele yenu kunadi sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mitano ijayo. Chama cha Mapinduzi hakikufanya kosa kumteua mgombea wake mapema sana. Kilijua mgombea wake ana uwezo mkubwa wa kutenda kazi na kufanya kazi na kutumikia Wazanzibari. Na ingekuwa sote viongozi wa Zanzibar tunaishi kwenye falsafa za Dr. Mwinyi, basi nchi hii ingekuwa inang'ara yote. Nina mambo kadhaa ya kuweza kuzungumza sifa ya Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi ni kiongozi mwadilifu. Anapozungumza, anapotoa ahadi huzitekeleza. Dr. Mwinyi ana nia njema ya utendaji kwenye taifa hili. Lakini Dr. Mwinyi ana amani na anasimamia amani kwenye taifa hili, wala hahubiri uchochezi, ufisadi na hasada. Hawezi yeye kuweza kufanya hivyo. Dr. Mwinyi ana hamu kubwa ya kufuatilia maendeleo ya nchi hii. Na Dr. Mwinyi ametuheshimisha kwenye nchi hizi za Afrika, lakini pamoja na nchi za nje za taifa hili. Dr. Mwinyi ana uwezo mkubwa sana wa utendaji ukilinganisha na wale 10 waliokuwepo kwenye ballot paper ambao watapigiwa kura. Dr. Mwinyi hana sifa za ubabaishaji kama wale wengine wanaoanika karafuu kwa mabuti, wanaoanika dagaa kwa mabuti. Yeye akitenda au akiamua anafanya moja kwa moja. Dr. Mwinyi ana hekima kubwa katika utendaji wake, lakini jingine ana busara ambazo zimo ndani wa moyo wake. Kubwa ambayo nimeliona tangu kufanya naye kazi, ana subra isiyokwisha. Lakini kubwa katika yote ni mtu ambaye anachukia rushwa na ufisadi kwenye nchi. Hamasa hii, hamasa ra. Niende sasa kwenye nukta muhimu sana kabla sijamleta Dr. Mwinyi mbele yenu. Nataka kuomba kura sasa. Namuombea kura mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia ni mwanamke ambaye ana uwezo mkubwa na ameonyesha uwezo wa kufanya kazi na ametuheshimisha kwenye mataifa ya nje. Lakini ni mwana wa kusini kindakindaki, namuombea kura za ndio. Wale kwetu Paje tunasema mchamka. Nione kura zake basi, mikono juu.